Ase, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana maana chuo ambacho nakisoma kina support vitu ambavyo navifanya, kimenikutanisha na watu ambao wanafanya vitu kama vyangu wengi, na wengine wataalamu zaidi, wengine ni malecturer. Kwao nimeongeza utaalamu kupitia hichi chuo na bado nipo hapa, naamini kwamba nitaendelea kujifunza vitu vingi zaidi pamoja na kukuza connection zaidi, maana watu wengi katika hichi chuo ni wasanii, yani ni watu wa media in short.
E bwana SHYDEE David Shayo, nataka kufahamu, nimekaa na wadau tofauti tofauti nikiwa napiga piga nao story na kuulizana maswali, kubadilishana mawazo na nini. Ya moja ya vitu ambavyo pia nilikuwa navisikia kutoka kwao ni kwamba ule wakati wa kufanya maombi ya vyuo, mtu anakuwa anaandika kozi tofauti tofauti ambazo anakuwa anaomba katika chuo fulani, na wengine wanakuwa wanaviweka vya ziada tu kwamba bwana, ikitokea sijachaguliwa kule ambapo nataka mimi, basi hata nikiwa nimepangiwa hiki, bora tu nikasome hicho, nisikae tu nyumbani. So nataka kufahamu kwa upande wako, kozi ambayo unaisoma pale UDSM ni moja kati ya kozi ambazo ilikuwa ni pendekezo lako kubwa kabisa la kwanza kwenda kusoma, ama na wewe ilitokea tu ukajikuta ai bwana, nami nipo katika kozi fulani ila haina noma, ngoja nipige tu fresh? Nataka kusikia kutoka kwako, ilikuwaje? Ulichaguliwa katika kile kitu ambacho unakipenda ama ilitokea tu kwamba ndio umeshachaguliwa sasa utafanyaje?
Ase, mimi kusoma art and design niliplan, na huwezi amini niliweka kozi mbili tu kwenye kuchagua, niliweka chuo kimoja na kozi mbili tu. Pale ilikuwa ni mwisho kuweka kuanzia kozi mbili hadi tano, lakini niliweka mbili tu. Niliweka hiyo art and design, maana mimi niliplan kuwa graphics designer na kujifunza zaidi katika mambo ya photography. Kwa hiyo art and design, photography, graphics designing, animation imo ndani. Kwa hiyo nilikuwa na plan kuwa niwe photographer ambaye ni more civilized, niwe graphics designer ambaye nimesoma. Kwa hiyo niliplan kukisoma na nilichagua, niliweka ya kwanza.
Kama ambavyo umemsikia bwana SHYDEE anasoma Arts and Design UDSM. Na bwana SHYDEE, kama ambavyo Waswahili wanasema mshika mawili moja humponyoka, na ni msemo ambayo watu wengi wanaokubali na wengine pia wanaendelea kukataa. Nataka kufahamu ukiwa unaendelea na shughuli za masomo pale UDSM, lakini pia kuna ratiba zako za mishe zako hizi ambazo unazifanya za kazi. Nataka kufahamu ratiba yako unaipangiliaje ili mambo yapate kuwa sawa hapa, au kuna vipindi unakuwa kama una miss hivi, au kuna sometime madili yanakuwa unayakataa ili mambo mengine yaende. Nataka kufahamu ratiba yako unaiwekaje ili kila kitu kiende pamoja fresh kabisa.
Bana, mimi kuhusu ratiba za kazi na masomo, mimi naheshimu sana masomo, naheshimu sana. Kwa hiyo ninapopata kazi ambapo nina ratiba ya masomo ya chuoni, huwa nagawa kazi kwa watu wengine ambao ni wa mtaani. Kwa hiyo sigawi kazi bure, kwa hiyo kuna kiasi ambacho nakipata, kwa hiyo nampa mtu kazi ambaye namwamini anaweza akafanya kazi kama yangu na mimi niweze kufaidika. Lakini sometimes kuna vipindi ambavyo nikiona kama kazi si kweli kazi inaweza kanipa hela fulani hivi kubwa. Sometimes I huwa na doji, samahani sana bana mwalimu wangu, lakini sometimes huwa na doji mara moja moja sana kwa vipindi vile ambavyo ni vya kawaida, labda vya mazoezi, ambavyo labda ningeenda nikachukua tu PC tukaanza labda kujifunza mambo ya picha nini na nini. Yeah, sometimes huwa na doji na natoa tu taarifa kwamba kuna emergency hivi na hivi, mimi mwalimu wangu mwenyewe ananielewa. Naenda nafanya kazi na mambo yanaenda vizuri tu.
Bwana, ukiwa unazunguka mtaani, moja kati ya vitu ambavyo vinalalamikiwa sana na watu na wadau wa mtaani ni ubora wa Bongo Movie ambazo zinaonekana katika hiki kipindi cha siku hizi, lakini pia na miaka ya nyuma kidogo. Watu wanalalamika kwamba hazina quality, stories zinajirudia, uongo mwingi na nini, mambo ya kihindi hindi ya uongo uongo. Safi. Nataka nikuulize swali la kizushi kidogo. Unafikiri madirector wa Bongo Movie wanakosea wapi mzee wangu?
Du, ase bado sijafikia level hiyo ya kucivilize madirector wa Bongo Movie, lakini wanajitahidi tu kwa level yao, lakini siwezi mimi kuwakosoa, lakini wanajitahidi, wanajitahidi.
Bwana mzazi amekimbia swali langu la kizushi. Safi, haina noma. Mzazi, licha ya kazi ambazo unazipata kwa watu, nafahamu kuna baadhi ya videos za music ambazo umetengeneza, kwa maana ukisimama kama video director. Nataka kufahamu kama kuna kazi yoyote ambayo wewe uliwahi kuiandaa ama bado unaendelea kuiandaa, kwa maana kwamba ipo kwenye progress fulani ambayo unataka tu ikamilike alafu utaiacha, iwe ni movie, iwe ni music video, iwe ni film, whatever. Nataka kufahamu kama kuna kazi ambayo kweli kabisa idea ama kuandika mawazo nini, mpaka kazi inakuwa inakamilika, wewe ndio unakuwa umesimama mpaka umeikamilisha. Nataka kufahamu kama umewahi kufanya hivyo au unafanya hivyo.
Yeah, of course kuna kazi ambazo huwa naziandaa mwenyewe, lakini hapa ni sana sana napokuwa nyumbani kule, labda likizo, napokuwa kule Moshi kule, unajua kuna mazingira fulani hivi ya machakachaka, migomba nini na nini. Kwa hiyo navutiwa sana kupiga zile picha ambazo ni za idea, na kuna mdogo wangu mmoja wanamtumia kupiga hizo picha za idea. Ukitembelea page yangu ya Instagram kama SHYDEE Brand utaweza kuona zile picha nilikuwa nikiziposti. Kwa zile picha huwa naandaa mwenyewe, nakaa chini naandika kwamba nataka picha hivi na hivi na hivi na hivi, then nafanya. Hizo hapo ndo picha ambazo ndo kazi ambazo haba naandaa mwenyewe. Idea pics zile napiga picha kuonyesha idea fulani, labda kijana anasoma au nini na nini, vitu kama hivyo.
So kwa namna fulani wewe pia ni mtunzi na unaweza kuandaa idea tofauti tofauti, na nimependa pia kusikia kwamba hata yale maeneo ya vichaka vichaka mashambani na nini, wewe kwako ni fursa na unaitumia kutengeneza idea tofauti ambayo inakuwa inazalisha kitu poa sana fresh. Wewe ambaye unapenda kusikiliza AckyTalksPodcast, unaweza kutembelea IG kwa maana ya Instagram account ya SHYDEE Brand. Unaweza pia kukutana na picha za namna hiyo ambayo kuna idea pics ambazo utakwenda kuziona pale, ni idea ya mzee wangu hapa SHYDEE. So nataka kufahamu pia nani alikuwa anakuinspire sana kwenye hii industry ambayo wewe upo?
Sasa kwa kweli sijui kama kuna mtu aliniinspire kuingia kwenye game, labda ambayo nimekuja kupata inspiration labda baadaye kabisa akazidi kunipa moyo, lakini kwenye kuingia kwenye game kiukweli nilikuwa tuna passion mimi mwenyewe, nika inspire mimi mwenyewe, nikaweza kuingia kwenye game mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa napenda mimi kama mimi. Lakini kwenye kuingia kwenye game hamna mtu binafsi ambaye ameniinspire, lakini wapo watu ambao wananizidi kuniinspire, nizidi kuendeleza kazi yangu hii ambayo nimeifanya. Lakini kwenye kuingia kwenye game kiukweli nimejiinspire mimi mwenyewe tu.
Sawa, haina noma, tuachane na masuala ya inspiration. Sasa mzee wangu, ikatokea bwana, kuna mtu akatoka hapa sasa hivi akaja akatoa chance akasema, bwana SHYDEE, nakupa nafasi ya wiki nzima, wiki moja tu, umchague videographer mmoja wa Bongo ambaye utatamani kukaa naye hiyo wiki yote, kwa sababu nafahamu ndani yake utakuwa umejifunza vitu mbalimbali kupitia yeye, atakuwa anakupitisha sehemu fulani fulani na nini. So wewe hiyo nafasi utampa nani? Utampendekeza videographer gani wa Bongo uweze kuspendi naye wiki nzima na uweze kuchota chota madini fulani kutoka kwake?
Bana, nikipewa hiyo nafasi mimi nitakaa na 2K Grapher, 2K Grapher. Ya, sidhani kama watu wengi wanamfahamu sana, lakini yeye anajiita 2K Grapher. Hata ukiingia Instagram utakuta anajiita 2K Grapher. Huyu jamaa anashuti sana video za fashion. Ya, sana sana video za fashion anashuti jamaa. Na nimeshakutana naye, nimeshaongea naye, nishakuwa naye kwenye kazi zake, naangalia jinsi anavyofanya, yaani live kama live kabisa. Kwa namkubali mshikaji kwa sababu sio mchoyo wa mambo, anafundisha vitu watu, na kazi zake of course nazipenda, natamani kufanya kazi kama za kwake. Ya, kwa hiyo ningekaa na 2K wiki moja hivi, najua angenipa maunyama fulani hivi ambao ningeongeza kwangu pia, ingekuwa ni utamu zaidi.
E bwana, shout kubwa sana kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua na kuisikiliza AckyTalks podcast, and I'm here with SHYDEE David Shayo, the videographer, photographer in Tanzania, na niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia hii podcast, na bado tunaendelea. Lengo kubwa la hii podcast ni kujifunza mambo mengi ambayo yapo ndani ya entertainment, social, sports na mengine mengi ambayo utaweza kuwa inspired, motivated Na pia utakwenda kujifunza mambo mengi sana ambayo yatakufanya uzidi kwenda mbele. Karibu sana na tunaendelea, bado maswali ni mengi sana, bado story ni nyingi sana, nikiwa na mwanangu SHYDEE the photographer. Endelea kuwa nami, twende pamoja, hatulali, au sio? Sasa SHYDEE, ukifuatilia historia za mavideografa wengi Bongo na nje, utagundua kwamba historia zao kwamba walianzia katika msoto fulani hivi na nini, so na wenyewe pia walikuwa chini ya wadau fulani ambao wakaweza kuwashika mkono na wakafika kule ambapo hivi sasa wapo. Kwa mfano ukasikiliza historia ya Skana, ya Director Kenny na madirector tofauti tofauti Bongo na nje pia, watakwambia kwamba wenyewe pia walipitia katika kuwa chini. Unajua kunakuwa kuna brand fulani afu wewe unakuwa kama mfanyakazi tu, so baadaye unajiongeza ongeza na nini, maidia, mautundu, maujuzi, alafu nawe unakuwa una jina lako na brand yako kubwa. Naona tayari kuna hii SHYDEE brand. Nataka kufahamu wewe tayari umeshapita huko na mpaka sasa tunaona tayari una SHYDEE brand yako, ikiwa ni ishara tayari kwamba umekwisha kusimama vizuri na brand yako, ama na wewe still unahitaji kusimama chini ya baadhi ya videographers wakubwa ambao tayari wamekwisha kupiga hatua ili na wewe uweze kujifunza na kuongeza ujuzi na nini na kwa ajili ya kusogea mbele zaidi. Nataka kufahamu hilo pia.
Of course kiukweli sikuwahi kuwa chini ya mtu fulani mpaka nilipofika hapa. Sijawahi kuwa chini ya mtu fulani labda kutokea kwake ndo nikatoka mimi, hapana. Lakini labda ninategemea naweza nikawa na mtu fulani hivi soon na nikafanya mambo makubwa zaidi. Kwa naweza nikawa chini ya director fulani hivi fulani fulani hivi soon tu, hata mwaka huu director tu ambaye ni mkubwa, maana sasa hivi nawasiliana naye tunakutana. Ya kwa watu wanaweza wakashtuka wakiona labda sasa hivi niko na bang labda na director fulani fulani labda fulani, namweka tu kwenye mabano. Kwa subirieni kitu fulani hivi. Naweza nikawa chini ya mtu fulani hivi mkubwa soon, lakini kwa sasa hivi kwa kweli sikuwahi kuwa chini ya mtu yoyote mkubwa. Yaani mimi tu hustle zangu mwenyewe chini chini hivi hivi basi.
Bwana, fresh sana, naona imekaa poa sana hiyo. So huwa unatumia njia zipi sasa katika kujifunza na kuongeza ujuzi na utundu pamoja na maarifa mengine ambayo yanakusaidia kukuza kile ambacho unakifanya? Tunafahamu kwamba kila mmoja anakuwa na hatua zake na njia zake ambazo akipita huko yeye basi anakuwa anajifunza na anaongeza kitu fulani katika kile ambacho anakifanya. So nataka kufahamu kupitia kazi zako ambazo unafanya wewe, huwa unaongeza ujuzi na utundu wapi?
Bana, mimi cha kwanza kabisa wanafuatilia watu ambao wanafanya kazi kubwa. Nafuatilia accounts zao kule Instagram, mwingine nafuatilia YouTube. Kule YouTube wameka videos ambapo labda jinsi wanapiga picha, jinsi wanaedit. Pia nafuatilia account zao za Instagram, picha zao jinsi zilivyo. Ya, afu kingine kikubwa mimi nasoma tutorials YouTube, kwa nasoma tutorial mbalimbali za wazungu, za wabongo, unaona? Kwa zinanisaidia sana, nakuwa najifunza, nafanya mazoezi kila siku hivi na hivi na hivi na hivi, basi nakuwa na improve day after day.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo ni poa sana kwa maendeleo ya jitihada, vipaji na shughuli kazi ambazo wanazifanya watu ni kuzitambua na kuzijali, kuzipa thamani na kuziendeleza. Na ishara kubwa sana ni wape kampuni ama brandi ya Chuo Life Awards ambao wenyewe wanahusika na uandaaji wa tuzo. Wanaandaa tuzo kwa ajili ya vipaji tofauti tofauti kwa ajili ya wanavyuo wa vyuo mbalimbali nchini Tanzania. So Chuo Life Awards wenyewe walianzisha tuzo hizo ambazo wanazitoa katika category tofauti tofauti, iwe ni music, iwe ni movie, iwe ni fashion, iwe ni masuala ya videography, comedy na vitu kama hivyo. So kwanza nitoe hongera kubwa sana kwao kwa kutambua hilo na kutoa huo mchango wao, lakini pia hongera zangu kubwa sana nizitoe kwako SHYDEE. Na napenda pia wewe ambaye unasikiliza podcast yetu hii upende kufahamu kwamba nina mhoji mmoja kati ya washindi wa tuzo hizi, na SHYDEE yeye alikuwa ni mshindi wa tuzo hii ya Chuo Life Awards kwa upande wa the best photographer of the year. So yeye ndo alikuwa mshindi kama photographer bora katika vyuo Vyote Tanzania ambavyo vimeshiriki katika tuzo hii. So nataka kufahamu mzee, nini siri hasa ya mafanikio na wewe kuibeba tuzo hii ya Chuo Life Awards ya the best photographer of the year Tanzania mwaka huu? Nataka kufahamu.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana Bwana Aki. Mimi naona kwamba siri tu ni kwamba ni moyo wa kujituma, moyo wa kujituma, yani mtu tu wa kujituma. Ukipata time hata kama ulipwi pesa unaweza kaamua tu kufanya kazi fulani hivi ambayo itakutengenezea muonekano mzuri labda wa account yako ya Instagram, ukapiga picha nzuri zinazovutia, picha za idea, picha zenye ujumbe. Hata kama ulipo unapiga tu, yani kuonesha uwezo wako, yani ni kujituma. So mpaka labda upate kazi ya harusi au ya nini ndio ufanye, lakini mimi naona siri kubwa ya ushindi ni kujituma.
Safi. Sasa nataka kufahamu pia asilimia kubwa ya idea za mitoko na unyamwezi fulani hivi wote ambao unautumia katika kupiga zile picha na kuchukua videos ambazo huwa unazizalisha wewe kama videographer. Nataka kufahamu hizi idea asilimia kubwa inakuwa ni zinatoka kwako ama kwa mteja ambaye unakuwa unamsikiliza? Nataka kujua hapo una balance vipi hizi idea kwamba bwana kaa hivi, no tutumie hii, no hii color haifai, nguo fulani tuweke sehemu fulani, shot fulani natakiwa ipigwe sehemu fulani. Nataka kufahamu hizi idea, nani ambaye anakuwa asilimia kubwa anazimwaga pale mnapokuwa location?
Of course, tunashirikiana mimi na mteja wote tunashirikiana. Yeye anaweza kama amekuja bana nguo zake nini na nini, mimi nikamwambia bana panga hivi, panga hivi, panga hivi, ukipanga hivi itakuwa unyama. Au pia anaweza kaa na mtu wa karibu. Mimi kwenye kazi zangu huwa mara nyingi nipo na video, videos huwa nipo naye sana, tunatembea naye, tunapiga kazi kwao. Na yeye bwana anaweza kusema bwana hii kofia bwana hii akiipangilia hivi akapiga na rangi hii akala hii glass itakuwa unyama. Na yeye mteja akasema bwana mimi nikila hii naona itakuwa fresh. Kwa hiyo tunashirikiana tu kwa ujumla ili tutoe kitu ambacho kiko vizuri.
Bwana fresh, na nikupongeze pia kwa kuwa na idea nzuri ambazo pia nafikiri zimekusaidia kuwa kupata hiyo tuzo mwaka huu, lakini pia nikupongeze kwa kuwa na ushirikiano mzuri, ile kujikweza na nini kwamba wewe ndo wewe na nini, so mnakuwa mnafanya kazi inakuwa poa sana. Lakini pia nataka kufahamu swala la ushikaji, wewe umeliwekaje? Kwa sababu kama ambavyo tunaelewa kuna wadau bwana, unajua unakuwa wanatumia ushikaji fulani hivi ili wao waweze kujinufaisha wao kama wao, ili wapunguze kama mchango fulani. Kuna ile kwamba bwana, mimi kazi zangu labda picha au video inakuwa nafanya kwa kiasi kadhaa na nini, so kuna yule ambaye ni mshikaji wako, anataka afanyiwe hivi, anataka afanyiwe kishikaji shikaji. So wewe hili swala umeliwekaje la ushikaji na kazi?
Bana, mi swala la ushikaji jinsi ambavyo nimeliweka, yani mi ushikaji nimeutenganisha kabisa na kazi. Kwa kama na mshikaji wangu bwana anataka picha au anataka video afu anakuja kishikaji bwana nifanye kishikaji, mimi nampokea kikazi, umeona? Mimi nampokea kikazi. Naambia bwana mimi utaratibu wangu, package yangu ya picha hii hapa. Umeona? Picha moja shilingi fulani, picha kadhaa shilingi fulani. Kwa hiyo napiga kuanzia picha kadhaa. Kwa hiyo yani afu na hata kwenye mitandao ya kijamii labda WhatsApp kule kote nimeshaandika ni no free work, no free work. Kwa hata mshikaji wangu akija pale akishasoma tu pale no free work, yani mwenyewe anaishiwa nguvu za kuniomba eti kwamba nimfanyie for free kisa kwamba tunafahamiana au tulisoma wote. Hapana. Huko ni kwenye kazi. Na mimi nikienda kwenye kazi yake ambayo anaifanya lazima niheshimu, lazima nimpe hela. Kwa hiyo mimi ushikaji sina kabisa kwenye masuala.
Bwana David Shayo, siku hizi bwana kumekuwa na mwamko mkubwa sana, naweza kusema hivyo, katika issue ya kukumbuka siku za kuzaliwa kwa baadhi ya wadau, na hapa nazungumzia zaidi vijana na hususan wanachuo. Siku za birthday Hasa wadada, kunakuwa kuna ile masuala ya photoshoot na nini, kupiga piga mapicha na nini kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kukumbuka siku zao za kuzaliwa. So nataka kufahamu kwako, haya maandalizi ya kufanya photoshoot kwa ajili ya watu ambao wanakwenda kufanya birthday party zao, wewe inakusaidiaje, inakupushi vipi katika kazi zako?
Sasa hili jambo la birthday mimi bana linanisaidia sana, maana wananipa kazi. Unaona? Wakinipa kazi mimi napata pesa. Mtu anataka birthday, anataka afanye photoshoot kwa ajili ya birthday au labda kwa ajili ya shule yake. Mi nafurahi sana utaratibu wa birthday, maana wanapofanya birthday mimi napata pesa, wananiita bwana njoo upige picha. Mimi naambia picha shilingi fulani, naenda napiga zangu hela, maisha yanatembea. Kwao mimi napenda tu kuwashauri kwamba wazidi tena kufanya birthday nyingi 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 zaidi na zaidi na zaidi, na mimi niweze kuendelea, ninunue vifaa, nifanye hivi na hivi, ya nipate pesa. Kwao birthday mwanangu ni unyama mkali sana. Birthday safi sana birthday.
Baba la baba. So mzee akatokea mtu akasema bwana birthday zivunjwe nini, kusiwe na masuala ya photoshoot, kwako ni vita. Fresh. Sasa SHYDEE, mwanzoni nilikuuliza swala la ushikaji kidogo na nini. Sasa nikutoe katika ushikaji nikulete katika masuala ya wadada hivi. Unajua bwana, wadada ukiwasoma sio wote, lakini asilimia kubwa kuna ile hali fulani hivi ya kuvutiwa vutiwa na nini na kujaribu kujiwekaweka karibu, hasa kwa watu wa industry kama yako ambayo upo kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Na wengine wakitaka tu kwa ile kufanya show off na nini, wakitaka wengine kujulikana kupitia jina lako na nini, kwa sababu tayari upo katika level fulani na industry hiyo. So nataka kufahamu na wengine pia wakiamini labda itakuwa ni rahisi kwa wao kupata huduma ya kazi zako kwa maana ya photoshoot na videography na nini for free. Kwako hii mzee imekaaje pia? Unakabiliana nayo vipi hii hali ya wadada kuleta huu karibu fulani ambao kidogo ndani unakuwa una punch punch ambazo zinakuumiza fulani?
Ase Jombi, hiyo mbaya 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 sana. Kwa sababu gani bana? Kwanza hapo inarudisha maendeleo ya kazi nyuma, maana manzi akishakuwa karibu na wewe inamaanisha atakuteka umfanyie vitu bure. Umeona? Umfanyie vitu bure. Na wewe unatumia muda, kumbuka, unatumia muda kufanya kitu bure, tayari ni hasara hiyo. Tayari umeshakula hasara kwenye kazi. Au atakuita sehemu, njoo hivi na hivi, niko na marafiki zangu, njoo tupige picha. Hivi na hivi. Tayari unakuwa una lose. Huo muda ungekuta umeenda kufanya kazi ya hela, umeshaingiza hela yako, lakini ameshakuteka. Afu mambo mengine ni sio, yani sio. Kwa hiyo mimi wadada kama hawa yani kaksi tu, yani no free work. Yani wanisheka pale status no free work. Kwa hiyo hata kama ni manzi anakuja kwa lengo hilo, anakuja kuchatisha chatisha aba kuzoe. Yani mimi huwa nipo kikazi bwana. Yani hao mambo ni mengine, kimazingira mengine hayahusiani na kazi. Mimi unapoongelea tu picha, unapoongelea video, unapoongelea kamera, hapo umeshakuja kwenye kazi yangu. Kwa hiyo tunaongea kikazi. Tunaongea kikazi kabisa, kikazi kikazi. Ndio maana hata napopokea kazi za ndugu huwa ninaongea nao kikazi kabisa, kama mtu mwingine tu amemchukua huko basi. Kwa hiyo mimi kwenye issue ya kazi bwana, mimi nipo kikazi. Kwenye issue nyingine ndio tunakuja kivingine. Usela usela huko kwenye mambo ya usela, lakini kwenye kazi bwana hamna usela kabisa, wala hamna mambo ya mazoea wala nini na nini wala mahusiano yoyote.
Mbaya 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 sana. Safi, haina shida. Mzee, nini malengo yako makubwa hasa?
Bana, mimi malengo yangu makubwa ni kuwa director mkubwa Tanzania, Afrika, duniani. Nataka niwe director fulani hivi ambaye anafanya vitu vya tofauti. Alafu pia nataka niwe photographer mkubwa mwenye maendeleo, mafanikio. Ya ndo malengo yangu. Kwa hiyo namuomba Mungu azidi kunitia nguvu, anipe uzima, nizidi kuongeza juhudi, nizidi kupiga kazi, nizidi kupiga picha nzuri, nizidi kushuti video nzuri nzuri zaidi. Kwa hiyo nataka niwe director ambaye ni safi, anafanya video safi, na photographer ambaye ni safi, anapiga picha nzuri sana zenye kupendwa na watu na ambazo zitanipa kipato niweze kukidhi mahitaji yangu ya kimaisha na kuweza kusaidia familia yangu na vingine vingi.
Sawa, safi. Sasa mzee, katika malengo yako hayo, ni kitu gani kikubwa hasa unafikiri ukikifikia ama ukakitekeleza kwanza mapema kikaonekana Kwa watu, lakini zaidi hasa kwa familia yako utafurahi sana? Yani kitu gani ambacho unafikiri kikitokea kikakamilika faster faster, ni utafurahi sana kikionekana zaidi kwa familia yako, ni kitu gani hicho?
Bana, mimi katika ndoto zangu ni kupata maisha mazuri. Kwa hiyo mimi najua kabisa mama yangu, baba yangu wakiona kwamba nina maisha mazuri kiasi kwamba na wenyewe nawasaidia kimaisha, naisaidia familia, watafurahi sana. Na mimi ndoto yangu ni kuwa na maisha mazuri kutokana na kazi yangu. Naamini kwamba kazi yangu itanipa maisha ambayo ni safi. Kwa hiyo nikifikia tu hayo malengo, familia yangu itakuwa na furaha, maana tutasaidiana katika mambo mbalimbali ya kuinua familia, na wazazi watakuwa na furaha, na mimi nazidi tu kuwaombea Mungu azidi kuwapa maisha marefu ili waweze kuona mafanikio yangu au matunda ya kipaji changu ambacho wenyewe wanakisupport zaidi. Kwa ya hivyo.
E bwana, hii ni AckyTalksPodcast na ndani ya nyumba katika episode yetu ya kwanza kabisa ya AckyTalksPodcast nipo na SHYDEE David Shayo ambaye yeye ni videographer, photographer na graphic designer. Nipo naye na tunapiga story mbili tatu. Sasa mzee, kwa kumalizia malizia, mtu ambaye anasikiliza AckyTalksPodcast kwa muda huu hapa anataka kufahamu na kupata pia ushauri kutoka kwako, hususan kwa vijana zaidi, una ushauri gani kwa vijana ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Bana, mimi ushauri wangu kama nilivyotangulia kusema kabisa mwanzo kwamba vijana wasidharau vipaji vyao, waviendeleze vipaji vyao, wavipende vipaji vyao, vijana kama vijana, na waweze kuwashawishi wazazi wao kwamba wawasapoti katika vipaji vyao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakishaviendeleza vipaji vyao, naamini kwamba vitawafaidisha. Umeona? Na kuweka juhudi zaidi, kujifunza mambo, kutoridhika na uwezo fulani. Kwa hiyo unakuwa ni mtu tu wa kujifunza, kujifunza na kuongeza juhudi, hatimaye kipaji chako kitakusaidia, kitakupa maisha mazuri. Ya, mimi ndo ushauri kwa vijana wenzangu. Nawashauri kitu kama hicho, juhudi, kukiendeleza kipaji, kutokidharau kipaji, kukipenda kipaji. Ya, kipaji kinatoa jamani vijana, kipaji kinatoa.
E bwana, wewe kijana ambaye unasikiliza AckyTalksPodcast, chukua ushauri huo kutoka kwa SHYDEE ambaye ndo mgeni wake wetu kwa siku ya leo ndani ya episode yetu ya kwanza, na yeye amekwenda kutupa baraka zake nyingi na zote ambazo tumekwenda kuzipata leo kupitia episode yetu ya kwanza. Sasa SHYDEE bwana, unajua tumepita na ngumu tu muda wote, maswali magumu magumu. Nikulete sasa upande wa malavidavi kidogo, tukiwa tunamalizia malizia na kufunga kipindi chetu. Ishu ya mahusiano ya mapenzi kwako imekaaje mzee? Wengine wanakuambia status yako ya relationship imekaaje, na kama ipo ina mchango gani kwenye kazi zako?
Okay, unajua vijana kama vijana, ni muhimu kutafuta mpenzi, ni muhimu kuwa na mpenzi kwa sababu ya maandalizi ya baadaye. Unajua kwa maisha yetu ya baadaye lazima mtu uwe na mke na watoto. Na mke huwezi kumpata tu pap, haya ukamzalisha watoto hapa pap, hapana. Mke anapatikana kwa process, lazima ufahamiane naye, uishi naye, ukae naye miaka kadhaa, umfahamu tabia zake, mienendo yake, vitu gani anapenda, na yeye akufahamu vitu gani unapenda, vitu gani hufanyi, vitu gani unafanya, ili mje kuendana kimaisha, muishi vizuri, mpate watoto. Kwa hiyo vijana kama vijana ni muhimu kutafuta mpenzi, na mimi sasa hivi niko katika process hizo za kutafuta mpenzi. Unajua vijana kama vijana bana. Kwa hiyo sasa hivi niko natafuta mpenzi na naamini Mungu atanipa mpenzi mzuri, lakini kwa sasa hivi nipo single bado sina mpenzi. Kwa hiyo naamini kwamba nitapata na nifaa.
Bwana, dada zangu mnafeli wapi? Mnashindwa wapi? Bwana SHYDEE amefunguka kwamba yeye yupo single na anatamani kweli kupata mtu ambaye waanze sasa kusomana somana, kujuana vitu gani hawapendi, vitu gani anapenda, ili basi kutengeneza future ya baadaye. So SHYDEE yupo single, unaweza kumcheki Instagram, atakwambia yeye mwenyewe anapatikana vipi, kwa So kwa wewe mdada, ni muda wako, nafasi yako. Kama ulikuwa unamuelewa SHYDEE afu kaona unahisi labda ni mtu ana mtu wake na nini, so ndio hivyo, mzee baba yupo single au sio? Pita naye, na pia ukihitaji namba zake nifuate, mimi nitakupa namba zake. Hii ni AckyTalksPodcast, tunakwenda kumalizia malizia. So nilikuwa ndani ya nyumba na SHYDEE. Bwana SHYDEE, shukran sana kwa kuja kwenye show. Najua umetambua umuhimu wa hii podcast, lakini pia umeheshimu pale ambapo tumekuomba na umeweza kukubali kwa moyo mmoja na umetoa time yako kuwepo nasi. Mimi binafsi AuclandMudu nafurahi na nashukuru pia kwa uwepo wako, lakini pia baraka nyingi ambazo umekwenda kuzitoa kwa kuweza kutufungulia rasmi the podcast yetu ambayo hii ni episode ya kwanza. Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana katika shughuli zako.
Asante sana, asante sana, asante sana Bwana Aki kwa kutambua uwepo wangu, na mimi nakutakia shughuli njema, nakutakia kazi njema na mafanikio zaidi.
Naam, na kushukuru sana. Sasa kuna mtu ambaye atatamani kupita kwenye page yako Instagram na kwenye social networks tofauti tofauti, atazame kazi zako na atavutiwa na namna ambavyo unafanya kazi na nini, so akataka mfanye kazi pamoja. So hapa nataka nikupe chance ya mwisho ya kuzungumza na wadau ambao wanasikiliza AckyTalksPodcast, waambie na kuelekeza unapatikana vipi, mtu ambaye atakuwa anahitaji kazi zako na kupata vipi. By the way, jamaa anafanya kazi sehemu tofauti, anaweza kufanya kazi kwenye kumbi za maharusi, birthday party kama hivyo, video, yeye ni videographer kwa maana ya kwamba anaweza kutengeneza music video, film na vitu kama hivyo. So ukimhitaji bwana SHYDEE kufanya naye kazi au ukihitaji kutembelea page yake, msikilize, anafunguka hapa na kwenda kuelekeza jinsi ya kwenda kumpata bwana SHYDEE.
Bwana, kuhusu swala la mawasiliano ni muhimu sana kwa unaweza kunipata kwa nambari za simu 0767 28 71 98. Hizo hizo ndizo nazozitumia katika WhatsApp ambazo ni, narudia tena, 0767 28 71 98. Pia katika Instagram unaweza kunipata kwa Shydee_brand. Jina SHYDEE spelling zake naomba nizitaje ni SHYDEE. SHYDEE. Ukishaandika tu SHYDEE utaona pale SHYDEE brand imekuja. Please naomba unifollow, nitakufollow back. Siwaze kabisa. Na pale unaweza kuweka booking zako, ukaja DM pale, ukaweka booking, tukafanya kazi. Karibuni sana, karibuni sana kwa SHYDEE Brand, tufanye kazi nzuri. Quality is our priority.
Naam, ni SHYDEE huyo akimalizia kwa kukwambia quality is our priority. Naam, so hayo ndiyo mawasiliano yake, unaweza kumpata pia na unaweza kumfollow Instagram @ShydeeBrand na mkaweza kuzungumza namna ya kuweka sawa masuala ya kibiashara. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa toka ile sekunde ya 00 wakati tunaanza kutazama episode yetu ya kwanza ya AckyTalksPodcast mpaka wakati huu ambao nakwenda kufunga rasmi episode yetu ya kwanza. Nikushukuru, niseme asante kwa kusikiliza, lakini pia mwisho wa episode hii ya kwanza ndio mwanzo wa episode ya pili ambayo inakwenda kuruka siku ya Ijumaa wiki hii hii. So nikuombe kwamba endelea kutufuatilia ukurasa wangu wa Instagram @aucklandmudu_, pale utakuta linki kwenye bio yangu pale ya episode zote ambazo tutakuwa tunaziweka, na nitakwambia Ijumaa nitakuwa na nani mwingine tutakaenda kwenda kupiga naye story, kujifunza mambo mengi na kuburudika kama ambavyo imekuwa kwa SHYDEE na hata zaidi ya hiki cha leo. So mimi ni AuclandMudu, ile sauti nzito na yenye ujazo wake, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa episode hii. Nilikuwa na SHYDEE Brand ambaye jina lake kamili ni David Shayo. Namshukuru sana na nakushukuru wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mwisho. Asante sana. Niseme kwamba endelea kufuatilia the podcast.